Alisema kwamba chema chanjiuza, alafu akasema kibaya chanjitembeza. Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Hivi leo tunalo swali la kigogo, tuna dondoo hapa ambalo tutakuwa tunajibu. Kabla ya kufanya vile, tunakuuliza ujisajili, subscribe kama hujajisajili. Ni kazi ya sekunde chache na utakuwa umetuunga mkono katika kufanya kazi hii. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika kazi ya leo. Dondoo linasoma: acha porojo zako, kigogo achezewi, watafuta maangamizi. Eleza muktadha wa dondoo hili, fafanua sifa za mzungumzaji. Kwa hivyo dondoo hili unaambiwa eleze muktadha wake. Maneno haya ni ya Boza, alafu alikuwa anamwambia Sudi na Kombe. Wamo kwenye karakana yao sokoni Chapakazi wakichonga vinyago. Ni baada ya Sudi kukataa kula keki ya taifa ndipo Boza akasema maneno haya ili kuonyesha kuwa hawezi kubishana na Manjoka. Swali la pili ulikuwa unaambiwa eleza sifa za mzungumzaji, na huyu mzungumzaji kama tulivyosema ni Boza. Sifa zake ni kama zifuatazo. Sifa ya kwanza ni mwenye dharau. Sudi anapoizima redio ya rununu yake anamwambia kuwa kijiredio chake cha pesa kisimtie kiburi. Alafu sifa ya pili, mwenye ubinafsi. Anapopewa keki na mzee Kenga anasema kuwa ni kidogo sana kiasi kwamba ukiwa nayo huwezi kuwafikiria jamaa zao. Sifa ya tatu, mwoga. Anaogopa Manjoka. Anamwambia mwenzake kuwa Manjoka achezewi, kwani kufanya hivyo ni sawa na kutafuta maangamizi. Ni mpyoro ama ni mwenye matusi. Tunu kwa kusema yeye hauzi nyonga kama yeye. Huyu alikuwa na mtusi Tunu. Kuna sifa inayofuata, mwenye mawazo finyu, rekebisha pale. Wafanyikazi wenzake kama Ashua wanapoteta kuhusu hongo wanaoitishwa sokoni, anamwambia waache kulalamika. Alafu sifa inayofuata, mwenye taasubi ya kiume, anawadharau wanawake. Anasema kwamba yeye hauzi nyonga kama Tunu. Hizi ndizo sifa ambazo yule ambaye ni Boza, mhusika Boza, utaweza kuzipata na uweze kuzitetea. Tulisema kwamba ukitaja sifa lazima uweze kuitetea ili ukaweze kupata alama. Manake ukitaja sifa pasipo kueleza angalau kwa kifupi, utaweza kupata alama. Tumeweza kufika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Chukua sekunde chache ujisajili, na ukifanya vile utakuwa unatunga mkono katika kazi hii. Kwa wale ambao wamejisajili tunawashukuru sana. Hivi leo tunakuuliza jambo moja tu, bonyeza like kwa video hii na utashukuru sana. Tumetoka kupata glasi ya maji, tunarudi.
Tumerudi mtazamaji katika awamu ya pili ya somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kujisajili, umeweza kubonyeza alama ya like na alama ya kengele. Na wakati ambapo unabonyeza alama ya kengele ni kumaanisha kwamba tukiweka video nzuri kama hii, YouTube itaweza kukufahamisha. Na kama tulivyosema, tunafanya marudio ya Kiswahili, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Turudi katika swali ambalo linafuata. Kwa kurejelea hoja 10, thibitisha kwamba kucheza na kigogo anayerejelewa ni sawa na kutafuta maangamizi. Kigogo anayerejelewa hapa ni Manjoka, na utapata kwamba hoja hizi tunatoa hapa zinaonyesha kwamba kucheza naye ni sawa na kutafuta maangamizi. Swala la kwanza ni kwamba anamuua Jabali baada ya kuunda chama cha upinzani cha Mwenge ili kumpinga kisiasa. Kwa hivyo huyu ni mtu anapanga njama, kwa hivyo ni kama kutafuta maangamizi kucheza naye. Kauli ya pili, anawatuma wahuni wanaomvamia Tunu na kumuumiza baada ya Tunu kuongoza maandamano ya kupinga tendo lake la kufunga soko. Kwa hivyo ile inaonyesha kwamba ni mtu hatari sana, na kucheza naye ni kama kutafuta maangamizi. Alafu raia wanapoandamana ili kushinikiza kufungua soko, anawatuma polisi. Badala ya yule Manjoka kufungua soko, yeye anatuma polisi. Wale polisi wanaenda wanawajeruhi wale waandamanaji na wanawaua pia vijana watano. Hiyo inamaanisha kwamba kucheza naye ni kama kutafuta maangamizi. Alafu Sudi anapokataa kuchonga kinyago cha babuye, anamfunga mkewe Ashua ili kumshurutisha kumchongea kinyago hicho. Kwa hivyo utapata ni mtu ambaye kucheza naye ni kutafuta maangamizi. Alafu anawafurusha wafadhili na wanaharakati. Tunu anapoanza kumsuta kwa kufuja pesa za kusafisha soko kupitia vyombo vya habari, hivyo kuwadhoofisha kifedha. Alafu mwisho kuwatisha akina Siti na Bihashima wahame Sagamoyo na kwamba si kwao. Hivyo ile inaonyesha kwamba kucheza na Manjoka ni sawa na kutafuta maangamizi. Kuna kauli nyingi ambazo zinaonyesha kucheza na Manjoka ni sawa na kutafuta maangamizi ambazo hatujataja hapa. Tunakuuliza mtazamaji ututajie katika comment, tuandikie maoni yako hapo chini, tuandikie kauli ambazo zinaonyesha kucheza na Manjoka ni hatari hapo chini kwa comment, na tutashukuru sana. Kisha ukiandika vile, wale ambao wanakuja kutazama video zetu wataweza kupata ile comment, na tutakuwa tunakuza Kiswahili kwa pamoja. Kwa hivyo tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Wale wamejisajili tunakuomba ubonyeze like, bonyeza like kwa video hii na tutashukuru sana. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.